Mungu ameniambia ya kwamba walio wengi hawayajui kabisa mapenzi. Hivyo Mungu ameniagiza niwafundishe. Mungu ameniambia walio wengi hawaelewi tafsiri halisi ya neno penzi na mapenzi. Watu hawajui maana yake, hawajui ni kwa nini penzi lilizaliwa, ni kwa nini Mungu aliumba mapenzi duniani. Walio wengi wanaingia katika ndoa kwa ajili tu ya kupata watoto na kupata familia, lakini hawajui licha ya watoto kuna burudani na furaha tele kwenye mapenzi. Watu wanadhani mapenzi anastahili kupewa mke au mume, lakini kumbe mapenzi anatakiwa apewe mpaka mtoto, mtoto mdogo aliyezaliwa. Mtoto ili akuwe na afya anahitaji upendo na mapenzi, mapenzi ya wazazi wake, mapenzi ya ndugu zake. Simulizi hii inaitwa Penzi la Utotoni. Kijana huyu anajikuta mawazoni na anaanza kujiuliza maswali mengi kweli kweli. Ni mengi anayojiuliza akilini mwake. Kijana huyu, kabla hatujalifahamu jina lake, ningependa kwanza nianze na hayo anayojiuliza moyoni. Kijana huyu anasema, utotoni nilipendwa, utotoni nilithaminiwa, utotoni nililindwa, utotoni nilipewa na kulishwa vitu vitamu vilivyo na utamu haswa. Mambo ya utotoni mengi niliyapitia kwa vitendo. Kupitia mapenzi sikuwahi kabisa kuzijua shida katika upendo. Upendo ulioleta mapenzi na penzi zito kuzaliwa. Penzi la utotoni. Penzi la utotoni. Utotoni sikuwaigi kulala bila kula. Utotoni sikuwaigi kulala bila kuoga. Utotoni sikuwaigi kulia nikaacha kubembelezwa. Hivi sasa nimeshakuwa kijana ninayejitambua, lakini hauwezi kuamini, ninalikumbuka sana penzi la utotoni. Penzi la utotoni ni penzi adimu ambalo kwa sasa ninalihitaji kuwa nalo, kwani penzi la utotoni ni penzi ambalo lilikuwa likiniachia tabasamu na kicheko kila itwayo leo. Japo utotoni mwangu na maisha ya wazazi wangu yalikuwa ni maisha duni, wote walikuwa wakiishi maisha duni, maisha ya kuungaunga, watoke ndio tupate chakula. Lakini licha ya kuwa na shida kutawala nyumbani kwetu, lakini wazazi wangu waliweza kunipatia mambo mazuri na mahitaji yote muhimu. Japo waliweza kupata pesa zao kwa shida, lakini waliweza kunilipia ada ya shule, waliweza kuninunulia madaftari kwa ajili ya kuandika masomo shuleni. Japo tulikuwa hatuna hali nzuri kimaisha, lakini baba yangu alikuwa akinisihi na kunisisitizia kwamba kama nitajituma na nitafuata maelekezo yake ipasavyo, basi hali ile duni ya kimaisha itaondoka na itabakia kuwa historia. Baba yangu japo alikuwa ni mkali, lakini alikuwa na upendo uliomisilika kama zile hadithi za malaika na Mwenyezi Mungu. Nilizisoma baadhi ya hadithi za Mungu na hasira zake. Mungu aliweza kushusha magharika, aliweza kuleta mambo ya kuwadhuru binadamu. Lakini ninaikumbuka sana ile hadithi ya yale maji mengi ya wale watu walioshindwa kusikia sauti ya Mungu na hata wakashindwa kujenga safina. Japo wale watu waliadhibiwa, lakini baada ya kuadhibiwa Mungu aliwaumba tena binadamu wengine kupitia waliobaki. Upendo wa Mungu kabla hajawaadhibu binadamu wake, alikuwa akiwaletea kwanza taarifa. Ukipuuza basi wewe ndiye utakipata cha mtema kuni. Hivyo ndivyo hata baba yangu alivyokuwa. Japo baba yangu alikuwa ni mpweke sana. Hiyo yote ni kwa sababu baba yangu alikuwa akiamini ya kwamba siku moja kupitia mimi mtoto wake, yeye atakwenda kufanikiwa na kuwa mtu mzuri sana. Baba yangu alikuwa akinisihi na kunisisitizia mara kwa mara kwamba nisome kwa bidii, kwani elimu ndiyo urithi wangu ambao yeye ananiachia. Lakini pia mama yangu alikuwa akinikiss, yani akinibusu kwenye paji langu la uso kabla ya kulala na wakati ninakwenda shule. Baba yangu alikuwa akicheka na kutabasamu. Mama yangu hakuishia tu kunibusu, bali mama yangu alikuwa akiniambia,
Mwanangu, wewe ni kijana mzuri, nakupenda sana mwanangu. Nilikuweka tumboni baba, wewe ni uzao wangu. Nenda shule mwanangu.
Licha ya yote hayo na mengi mazuri ambayo mama yangu alikuwa akiniambia, baba yangu naye hakuwa mbali na mama yangu. Wakati nikiwa nimelala usiku, wakati ambao mimi niko kwenye chumba changu, nilikuwa nasikia tu mama yangu akiwa analia nyakati za usiku. Wakati niko chumbani, ninajiuliza maswali mengi. Ni kwa nini nyakati za usiku mama yangu analia? Siku zote mama yangu analia. Labda siku moja moja tu mama yangu ndiye alikuwa alii. Hiyo ilinifanya kuona ni kama vile baba yangu ananipenda sana mimi, na pia anampenda baba. Baba yangu anampenda mama nyakati za mchana tu. Maana nyakati za asubuhi, nyakati za mchana na hata nyakati za jioni, mama yangu huwa ni mtu mwenye tabasamu sana, na baba yangu huwa anapenda sana kucheka na mama. Lakini licha ya yote hayo, mimi niliamini kwamba maisha ni safari. Huenda vile ndivyo wanavyoishi. Mchana wanaishi kwa upendo, lakini usiku wanaishi kwa magomvi. Ninalikumbuka sana penzi la mama yangu. Mama yangu alinipenda kwa moyo wake wote. Ninayasema hayo maneno kwa sababu mama yangu alinipenda na baba yangu. Lakini kwa sasa baba na mama yangu wote wawili tayari wamekwisha kuilalia ardhi. Na vile ardhi haina bahati nzuri na wala ardhi haina adabu, Baada ya wazazi wangu kuilalia ardhi, ardhi iliyokusanya udongo na kuwafukia wazazi wangu, na wazazi wangu kubakia kuwa wafu. Hata nikisema nini nikalifukue kaburi lao, siwezi kuambulia chochote zaidi ya mifupa pekee. Ninalikumbuka sana penzi la utotoni, ninalikumbuka kweli kweli. Japo wazazi wangu walifariki nikiwa ni kijana ambaye nikiwa nina umri wa miaka 14, lakini niliishi nikiwa na upweke wa hali ya juu, kwa sababu baba na mama yangu hawakufanikiwa kuwapata watoto wengine zaidi, waliishia kunipata mimi, na mimi ndiye niliyebakia kwao kuwa mtoto wa pekee. Wazazi wangu japo walikuwa masikini enzi za utoto wangu, lakini walijitahidi kuninunulia mavazi ya sikukuu. Kila sikukuu walikuwa wakinunulia nguo, hasa zile sikukuu za Pasaka pamoja na sikukuu za Krismasi. Walikuwa wakijitahidi kufanya hivyo, na sikukuu hizo mbili zilikuwa ni kipaumbele kwao, kwa sababu ndizo sikukuu ambazo zilikuwa zikiendana na imani yetu. Mimi niliitwa John Masumbuko. Masumbuko jina la marehemu baba yangu. Margaret ni mama yangu ambaye yeye aliitwa Margaret Anderson, marehemu mama yangu. Najua katika hii dunia wengi wamefiwa, wengi wameondokewa na wazazi wao wawili wanaowapenda, na wengine wameondokewa na mzazi wao mmoja. Lakini mimi ninaumia sana kwa sababu nilibakia kuwa yatima ambaye sina ndugu kabisa. Wazazi wangu walikuwa ni wakimbizi katika nchi hii. Hivyo baada ya kuwa wamefika katika nchi hii, walikuwa hawana ndugu, maana ndugu walikuwa wamewaacha katika taifa la jirani, taifa ambalo wao walizaliwa. Mimi sio mkimbizi kiasili kwa sababu nimezaliwa katika nchi hii, ila kiukweli kabisa mimi ni mtoto wa wakimbizi. Ninaishukuru sana serikali ya nchi hii, licha ya kuwa ina sheria kali na inafuata sheria, lakini kuna wakati sheria hawaitumii na wanatumia utu wa kuwalinda na kuwapenda, hata kama watu wanakuwa sio wakimbizi, sio wazaliwa wa nchi. Lakini kitu kimoja tu ninalikumbuka, penzi la utotoni, penzi la wazazi wangu wawili, baba pamoja na mama yangu. Mama yangu Margaret alifariki zamani sana. Ni bora hata kifo cha baba yangu, lakini sio kifo cha mama yangu. Mama yangu alifariki kifo kibaya sana. Mama yangu aliondoka, alifariki kwa kifo kibaya sana. Japo kifo ni kifo tu, lakini Margaret mama yangu hakupaswa kufariki kifo cha kikatili kama kile. Mama yangu aliutonesha moyo wangu. Mama yangu aliniliza sana, japo alianza kufariki baba yangu. Baba yangu yeye ndiye alianza kuondoka duniani. Baba yangu yeye aliugua homa iitwayo malaria. Madaktari wa nchi hii walijitahidi sana kuokoa maisha ya baba yangu, lakini kadri siku zilivyokuwa zikizidi kusonga mbele, baba yangu alizidi kuwa mahututi. Mwisho wa siku, daktari alithibitisha kifo cha baba yangu. Wakati huo mimi nilikuwa nina umri wa miaka 13.
Wakati nimefikisha umri wa miaka 14, wakati tayari nimekwisha kusahau kabisa kifo cha baba yangu, kidonda kiliamka tena, na hapo moyo wangu ulidunda baada ya mama yangu Magreti, mama yangu ambaye kwa sifa zake alikuwa ni mpole kweli. Mama yangu Magreti alikuwa ni mama ambaye alikuwa akinipa mapenzi, mapenzi ambayo baba naye alikuwa akinipa, lakini mapenzi ya mama yalikuwa ni ya ajabu kweli. Mama yangu alienda kuchota maji kisimani. Kisima kilikuwa kina uterezi. Kwa bahati iliyokuwa mbaya kwangu, mbele ya macho yangu nilimshuhudia mama yangu anatereza na kuangukia kisimani. Nilikimbia ili nami niingie ndani ya kisima kwa ajili ya kumwokoa mama yangu, lakini kabla sijafika, watu waliokuwa karibu walinizuia, na wao pia walijitahidi kumwokoa mama yangu. Mama yangu Magreti alikufa kifo maji, alikufa maji mama yangu. Mama yangu aliniacha mimi Johnny Anderson nikiwa yatima, yatima ambaye niko kidato cha pili katika shule ya sekondari, shule ambayo kwa sasa ninahifadhi jina kwa sababu nina mengi ambayo yalinitokea. Swahiba, hayo ni maelezo ya Johnny Anderson. Hapo ndipo ninakwambia hadithi Njoo Utamkorea. Simulizi hii inaitwa Penzi la Utotoni. Kama jinsi alivyoanza Johnny Anderson kusema, utotoni alipendwa sana, na ndivyo hivyo ninavyokuambia kwamba simulizi hii utaipenda wewe swahiba, mwanzo inaanza mpaka mwisho itakapomalizika. John Anderson tayari amefikisha umri wa kijana anayejitambua, lakini wakati ule anawapoteza wazazi wake, alikuwa ni kijana mdogo ambaye alikuwa anastahili apate malezi bora kutoka kwa wazazi au walezi. Kama jinsi ilivyo siku zote, kiongozi wa familia akiondoka, basi familia inayumba. Kama sio kuyumba, basi inasinyaa kabisa. Baada ya kuwa wazazi wa John Anderson wamefariki, John aliweza kupata hifadhi kwa jirani mmoja aliyejitolea. Lakini jirani yule alijitahidi kuweza kuishi na yule mtoto na kumsomesha kwa miezi 6 tu. Hivyo John aliishia kidato cha pili, huku akiwa anaipenda sana shule. Japo alimpenda sana shule, lakini alimkosa mtu wa kuweza kumwendeleza na masomo, na pia aliweza kukosa hifadhi, maana mtu kwao ugeni sio kitu chema. Aliweza kuondoka pale baada ya kuambiwa aondoke. Kwa lugha rahisi, aliweza kufukuzwa kwa sababu hauwezi kuvumilia kukaa na mtoto wa mtu kwa muda mrefu kama roho yako ikiwa sio roho ya upendo. Aliweza kuondoka na kuanza kutangatanga mtaani. Johnny alibadilika na kuwa sio Johnny tena, bali aliishi ni kama mtoto wa mtaani. Hivyo aliitwa chokoraa kila sehemu aliyoenda.
Yeye aliweza kulala popote pale, popote ambapo jua limezama, hapo ndipo John alikuwa analala. Wakati wote anatembea na wakati wote anaishi, bado aliendelea kulikumbuka penzi la utotoni. Penzi la utotoni kwake lilikuwa ni penzi tamu sana, penzi lisilomisilika utamu wake, penzi lililozuri mfano wa umbo duara au umbo mstatiri, penzi la dhati lisilokuwa na chuki wala hata chembechembe ya kuchukiwa. Waswahili wanasema maisha ni safari ndefu, lakini safari ya John Anderson imekuwa ni ndefu iliyo mbaya. Wazazi wake amewapoteza na amekuwa mtoto wa mtaani. Ili kujiongeza na kuweza kupata mlo wa siku, John alikuwa akijitahidi kutafuta makopo au kuokota makopo barabarani. Kila makopo barabarani ambayo yamezagaa, yale machupa yalikuwa akijulikana kwa jina kama majipoa, alikuwa akiyaokota na kwenda kuuza. Siku akiwa amechoka kutembea, basi anakwenda katika kibanda cha mama ntilie na kwenda kuomba walau aoshe vyombo ili aweze kupata chakula cha siku. Kuna wakati John alikuwa akitamani hata kujiondoa duniani. Aliweza kutumia njia mbalimbali za kujiondoa, ikiwemo kujinyonga, kunywa sumu, kuweza kujiweka barabarani ili agongwe, lakini vyote hivyo havikuwezekana kwa sababu ahadi ya Mungu ilikuwa bado. John bado anayo hatima ya kuishi, japo alikwisha kukata tamaa kabisa na maisha. Aliendelea kuishi kupitia kazi yake ya kuokota makopo, ikiwemo kazi za ujenzi, yani saidi ya fundi, kulima vibarua, kifupi niseme Mission Town, yani harakati za mjini. Aliweza kubahatika kupanga kageto kadogodogo ambako ndani ya kageto hako aliweza kuweka godoro dogo dogo tu, lakini ilikuwa sio dogo sana. Alinunua mtungi wa maji kwa ajili ya kuweza kupata maji baridi. Alinunua baadhi ya vyombo, hivyo alianza na maisha. Alipanga chumba cha kiza ambacho chumba hiko alikuwa akilipia shilingi 5,000 kwa mwezi, na baadaye aliweza kufanikiwa kuweza kuama kile chumba baada ya kuwa jitihada zake kazini zilimpelekea kuweza kupata pesa za ziada, na hata aliweza kuhama kile chumba kidogo na kuhamia chumba kikubwa kilicho na umeme ndani yake. Yuko amelala juu ya godoro zuri la 5 kwa 6, kitanda 5 kwa 6, skrini nzuri mbele ya inchi 32, friji nzuri. Geto lilikuwa liko zuri sasa. Lakini japo John ametoka katika maisha magumu ambayo alikuwa analala nje, baadaye akawa anapanga kageto kadogodogo, mpaka hii leo amepanga kageto kazuri ambako kana umeme na maji umo umo. Japo kwa sasa ameondokana na yale maisha duni, maisha ya ovyo, lakini bado hajaondokana katika maisha ya kufanya kazi ngumu. Yeye anafanya kazi ngumu kila itwayo leo. Asipozitumia nguvu zake kufanya kazi, basi huenda hata siku za usoni geto lake litabakia kuwa historia.
maana huenda ataweza kuuza vitu vya ndani na kupelekea kukosa kodi ya kumlipa mwenye nyumba. Hivyo alijitahidi kufanya kazi ngumu kila itwayo leo. Yuko kazini, anafanya kazi kijana. Lakini wakati anafanya kazi aliisikia sauti nyororo, sauti ya mwanamke, mwanamke mwenye sauti nzuri, misiri ya zile sauti ambazo huwa unazisikia kwenye nyimbo za wasanii wa nchini au zile blues waimbazo wasanii wa Marekani. Mwanamke yule alikuwa ana sauti nzuri sana.
Alo, habari yako kaka? Habari za kazi kaka?
Ilikuwa ni ajabu sana kwake. Kuna wakati John alijihisi ni kama vile aitwi yeye, maana sauti zile alizizoea kuona wanaitwa watu wengine, lakini sio yeye. Na tena aliitwa kwa kubembelezwa sana.
Sikiliza nikwambie kaka, geuka na kusemesha tafadhali.
Bado aliendelea kuwaza, hivi ni mimi kweli? Ndipo aligeuka. Shabash! John tangu amebarehe hajawahi kusogelewa na mwanamke aliyeumbika kama yule. Mwanamke aliye na macho mazuri, macho yaliyokuwa bora kweli kweli. Mwanamke yule alikuwa sio mweusi na wala alikuwa sio mweupe, lakini mwanamke yule alikuwa na rangi ya maji ya kunde. Mwanamke huyo alikuwa ananukia marashi yaliyokonga na kuzikonga pua zenye matundu na matundu yake, matundu ya pua. Pua moja iliyo na matundu mawili. Mwili wake ulisisimka. Alimtazama mwanamke yule ambaye aliyekuwa akionyesha tabasamu. Alijitazama, hivi ni ananitabasamlia mimi au kuna mtu yuko nyuma yangu mwingine? John aligeuka, lakini alijikuta pale yuko peke yake.
Na unanisemesha mimi dadangu. Dadangu, habari za saizi dada, na habari yako una.
John alikosa cha kuongea. Mwanamke yule aliendelea kutabasamu. Ndipo yule mwanamke alisema.
Jamani, we mkaka wewe. Yaani we mkaka handsome hivi jamani, unafanya makazi magumu haya. Jamani we kaka. Yaani jinsi ulivyo hivyo unafanya kazi ngumu kweli. Pole sana. Pole sana kwa kazi ngumu unazozifanya. Lakini nikwambie hivi, katika maisha haya kuna mambo mengi sana unaweza kuyafanya. Lakini unafanya kazi ngumu sana we mkaka.
Mwanamke yule aliweza kumsogelea John ambaye alikuwa yuko bumbuazini. Mwanamke yule aliweza kumshikashika John sehemu za mashavu na kumuondolea ondolea udongo udongo uliokuwa umeenea usoni mwake. Maana John alikuwa anakoroga zege kwa ajili ya kumpelekea fundi.
Oya oye, oye John, acha mwanangu kuleta mapenzi kwenye kazi mwanangu.
Kama huyo demu wako mwanangu amekufuata kazini hapo hapo kazini, mwanangu, niletee kizege hapa mwanangu. Unajua kesho nikikunyima kazi alafu uzingue yani. Mimi nakupa kazi hapa nakulipa shilingi 30,000 alafu unakuwa unanichereheshea wewe mwanangu, unazingua mwanangu John mwanangu. Huyo demu si aende mwanangu, kama demu wako si upo kazini hapo. Yalikuwa ni maneno ya fundi wakati John akiwa anatazamana na yule mwanamke mrembo. Mwanamke yule alikuwa ni mwanamke mrembo aliye mzuri kweli kweli. Swahiba, ni nini kitatokea? Ni nini anakihitaji mwanamke yule? Mwanamke yule ametokea wapi na amefikaje pale? Mwanamke yule anaonesha kumpenda John. John kijana, na amepewa sifa kedekede ya kwamba John ni handsome. Fundi naye anagomba tu huko kwamba zege yende. Mwanamke naye yuko anaregearegea tu pale, anamletealetea mapenzi John. Naye John amezubaa kwa sababu tangu amezaliwa ameishi maisha ya upweke na hajawahi kukutana mwanamke aliye mzuri kama yule. Swahiba, simulizi hii inaitwa Penzi la Utotoni, ikiwa leo ndio sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Leo tunaishia hapa.